Hospitali zote za mikoa na wilaya ninazitaka kuwa na dawati la kushughulikia wahanga wa ukatili wa jinsia, na ninazitaka hospitali hizi kutowachaji gharama yoyote wahanga wote wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa watoto. Narudia tena, katibu mkuu, utamwandikia katibu mkuu Mpoki maelekezo yako. Mtu yoyote, kwa sababu kuna mtu mwingine mtoto amebakwa, anaenda pale anaambiwa toa hela ya kumuona daktari, toa hela ya vipimo. Napiga marufuku wote, napiga marufuku kuchaji au kudai fedha kwa wahanga wa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini kuna tatizo moja ambalo nimelipata. Kuna mtoto tumemkuta amebakwa kabisa, mtoto anasema shule, lakini na huyo aliyembaka akakiri. Tunaenda kufanya medical examination check up, daktari anasema hakuna ubakaji wala ulawiti. Baada ya kufuatilia nikagundua kwamba wana hawataki kwenda baadaye kutoa ushahidi ile kwenda na kurudi mahakamani. Narudia tena, na kamanda nani CP Mzuki ananiambia ni kweli. Kwa hiyo narudia tena kuwataka madaktari wote kutenda kazi zao kwa kuzingatia viapo vyao. Naibu waziri huko hapa, tulisimamie hii. Tutawafutia usajili madaktari wote ambao hawataandika ukweli kuhusu vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu eti anasema nikiandika kila siku naitwa kutoa ushahidi. Kwa nini tusikae chini tukakubaliana ni jinsi gani tuta speed up kesi hizi za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto? Kwa hiyo pia nilikuwa natafuta audience na jaji mkuu, tuongee ni jinsi gani tutaweza kuharakisha kama tulivyokuwa tunafanya kesi za kuua maalbino. Si kulikuwa na mahakama zinakaa na watu wanahukumiwa haraka. Kwa hiyo tutapeleka pia mapendekezo yetu kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kuwa na specific, hatuhitaji mimi binafsi tutajadili. Mimi binafsi sisemi kwamba nataka tuwe na mahakama maalum. Mimi natafuta special sessions za mahakama. Hali ni mbaya. Tukiangalia takwimu, tulifanya takwimu ya haraka haraka katika wilaya ya Temeke, watoto kulawitiwa limekuwa ni jambo la kawaida sana siku hizi, na nyie wenyewe ni mashahidi. Juzi kule Hai watoto takribani 17 wanashiriki, watoto wa kike wanashiriki katika vitendo vya kulawitiwa, na wala haihusiani na mwenge. Nataka kutumia hadhara hii ku clarify, haihusiani na mwenge, ni kwamba tu siku hiyo mtoto alipotea akatafutwa, baada ya kupatikana akasema hili jambo mbona tunakuwa tunalifanya pamoja na wenzangu. Kwa hiyo sasa hivi watu 14 wako ndani na kwa kupitia jeshi la polisi tunaendelea kuwasaka. Kwa narudia pia kuwataka wazazi wenzangu, tunaweza tukawa na sheria kali sana, tunaweza tukawa na dawati la jinsia very active, tunaweza tukawa na mahakama very active, lakini mwisho wa siku kama hatutakaa na watoto wetu kuhamasisha malezi maadili kwa watoto wetu, bado vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto vitaendelea. Wazazi tunalo jukumu kubwa la kusimamia kwa karibu malezi na ulinzi wa watoto wetu, hasa wasichana.